Sasa wacha niseme hivi, na leo for the first time tumekubaliana na
No, I said.
Hakuna kitu tumesikizana na Ojienda.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, in Migori County. Kulikuwa pale na fireworks. Edwin Sifuna alikuwa pale. Senator Cheruiyot alikuwa pale. Ojienda alikuwa pale. Na all close allies ambao ni senators wa William Ruto and wa Raila Amolo Odinga. And guys, yesterday Edwin Sifuna walikuwa na clash ambayo pia ilikuwa dangerous zaidi, na hii clash Edwin Sifuna decided to school Raila Amolo Odinga. And now venye tunaongea, Raila Odinga wants to exit William Samoei Arap Ruto government. Unaona watu wangu, because now guys, kwa hii broad based government, kumbuka ni Raila Amolo Odinga ana control hii serikali ya William Ruto, because umekuwa ukiangalia Raila Odinga ana instruct William Ruto kwamba toa huyu mtu, eka mtu wangu, toa huyu, eka wangu, toa yule, eka wangu. Unaona watu wangu, ikawa sasa hii ni ama Raila Odinga ni co-president. Unaona watu wangu, so now Raila Odinga imefikia mahali ambapo anataka kuexit na anataka kuexit na ata exit iwapo William Ruto hatafuata maagizo yake ama hatafuata his demand. Unaona watu wangu, Raila yesterday decided to send Edwin Sifuna to deliver a message to William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, kwamba iwapo utaniunga mkono in 2027, then nitakuwa na exit broad-based government in 2026. Unaona watu wangu, nilikwambia guys, wakati ambapo Raila Odinga ataamua kuexit broad-based government, then Raila Odinga atatoka na timu yake wote, hawa experts wote, watu kama kina John Mbadi, Oparanya, Hassan Joho na kina Opiyo Wandayi, wote watakuwa na exit William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, na usisahau upande wa Mountain viongozi washa exit upande wa UDA wamejoin C inaitwaje? DCP party. Unaona watu wangu, hiyo ni party ya kusikiza ground. So William Samoei Arap Ruto, wakati ambapo Raila Odinga atakuwa ni exit, William Ruto atabaki lonely. Option ya William Ruto itakuwa ni kuiba kura peke yake. So guys, kwa hii video don't try to swipe up. I want you to listen step by step, uangalie clash ambayo imekuwa pale Migori. Unaona watu wangu, because now nilikwambia Edwin Sifuna huwa anazungumza kama representative wa ODM party, but pia sometimes Edwin Sifuna huwa na act kama face ya Raila Amolo Odinga. Hii ni mahali ambapo Edwin Sifuna anaweza enda kukosoa serikali ani Raila Odinga kuja sema kwamba huyu anaongea kwa niaba ya party, but ukweli wa mambo ni kwamba Raila Odinga is trying to use Edwin Sifuna to deliver messages. Na usahau kwamba Raila Odinga alisema kwamba yeye hajui anything kuhusu broad based government. Yeye anajua in 2026 atakuwa in exit William Samoei Arap Ruto. Iwapo William Ruto atataka endelee kuwa na relationship na yeye, then afanye nini? Amuunge mkono Raila Odinga kuwe president in 2027. Unaona watu wangu, iwapo William Ruto atamuunga mkono, then Raila Odinga ata exit. So kumaanisha William Ruto na Raila Odinga watakuwa na vie a presidential seat in 2027. William Ruto atakuwa kama deputy president wa Raila Amolo Odinga. So guys, and show me like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive. Without wasting time guys, I want you to listen jinsi ambavyo clash imekuwa upande wa Migori, kisha tuendelee zaidi. Sikiza.
Sasa wacha niseme hivi, na leo for the first time tumekubaliana na SG wangu Sifuna, si mnatuonanga tukipigana kidogo. Leo tumekubaliana kuwa kuna broad based government, na sisi wote tuko broad based, tukifanya kazi chini ya His Excellency William Ruto na the Right Honorable Raila Odinga, ili tuunganishe Kenya pamoja, tuwe pamoja, ili tusiwe kuwa kuna pande zinawacha nje. Si ni mzuri?
Hakuna kitu tumesikizana na Ojienda. Watu ya Migori oye! Mimi ndio Sifuna.
Katibu mkuu wa chama cha ODM, chama tawala hapa Migori, na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nataka niambie hao watu ya broad based wamekaa hapa wasikie tena. Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga. Nataka tujaribu kitu. Kama mnapenda hii broad based sana, na wewe Kiborek umesema wakati kazi iliwashinda Ruto akakuja kutafuta Raila, yeye ndiye ameshikilia hii serikali. Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba, ndio tujue broad based inafanya, si ndio? Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua. Ruto amalize 2027 awachie baba, kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hii, si ndio? Ala, hii watu namna gani? Boda boda power. Sasa mimi nataka nianze kwa kuwashukuru na kushukuru seneta wenu. Nataka nianze kwa kuwashukuru kwa sababu kupitia seneta wenu Mheshimiwa Eddie Oketch mnaonekana ni kama watu ambao mko organized na watu ambao mko disciplined. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Senator Eddie, aliniambia ako na hii harambee, tukuje tutoe kidogo ambaye tuko naye iwasaidie. Kuna tofauti kubwa sana kati ya pesa ya Sifuna na pesa ya wao wakora wengine wamekaa hapa. Niseme nisiseme? Nyinyi, mimi sina shida, nyinyi chukueni, lakini yangu ni tofauti. Hakuna mtu mahali analia ati Sifuna amemnyonga, ati sijui amemgonga, amemuibia nini. Yangu ni safi. Yangu unaweza kula, ya hawa weka mafuta ya bodaboda. Nataka niseme hii sekta ya bodaboda sisi wanasiasa tunawaheshimu, na pia wakati mwingine huwa tumewatumia vibaya sana. Na wale wa broad based, wale wataongea nyuma yangu, wakuje wawaambie, kwa sababu 2022 Ruto akitafuta kura alisema kama wewe ni mtu wa bodaboda, next time tukikutana na wewe, wewe ni mtu wa Uber. Mnanielewa? Alisema hakusema? Sasa ule broad based atanifuata kuongea hapa, atuambie leo ametoa ngapi na siku gani mtakuwa watu ya Uber, mtoke kwa bodaboda. Nimesikia kuna mjumbe hapa amesema mnaumia mpaka kwa manyumba kwa sababu ya kukaa kwa pikipiki, si ndio? Si mnataka magari? Si waliahidi magari? Haya, Mheshimiwa Cheruiyot, ukikuja utatupatia hiyo timetable vile hao watu watafika kwa hii mambo ya magari. Sasa juzi juzi Mheshimiwa Raila aliniambia mambo mbili. Alisema hao wengine waongee tu, lakini party position inatoka kwa nani? Katibu mkuu wa chama. Kwa hivyo wacha niwapatie party position. Sema party position bwana. Hii watu ni watu ya ODM hapa. Hii wote hii ni watu ya ODM. Yote yote ni watu ya ODM. Chama chetu kinawaheshimu sana, na chama chetu tunaendelea kukinadhifisha. Tulifanya uchaguzi hapa ya grassroots. Najua kulikuwa na shida hapa na pale, tutatatua. Haya mambo yote tunafanya ili kuweka chama chetu tayari kugombea urais mwaka wa 2027. Hatujaachana na azma ya kuongoza taifa hili letu. So mimi nataka mkae ngangari, na mliniona pale wakati ambapo tunaandikishana MOU. Hiyo MOU nimeisoma, nimeielewa na nitawaelezea inasema nini. MOU haikusema kwamba chama cha ODM hakitasimamisha mtu 2027. MOU inasema, Mheshimiwa Cheruiyot, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu katiba na sheria zote. Tukiwa hapa tunazungumza leo, mumezungumza kuhusu kiwanda chenu hapa cha Sony. Sisi tunasema we have no problem with investors. What we need is transparency, kwa sababu that is what the constitution says. We want transparency. Kama wabunge wako hapa, kuna maswali hawawezi kujibu. Kwani mli-involve nani wakati ambapo mnafanya hii mambo ya leasing? Sisi tunataka kuwe na uwazi, And public participation must be there. The people must be carried along when we are doing these programs. Karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, taifa hili letu, kwa sababu tulisema serikali iheshimu katiba, hakuwezi kukuwa na visa vya utovu wa usalama Kenya hii. Juzi nyinyi mnajua tumemzika mbunge wa Kasipul ambaye amepigwa risasi na watu ambao mpaka leo hatujaambiwa nani alituma wale wahuni kupiga Mheshimiwa Ong'ondo Were risasi. Leo wakati tumekaa hapa tu, nimeona breaking news, ndugu yetu Peter Salasya alikuwa anaenda kwa barabara ya Isiolo kwenda Nanyuki, amevamiwa na watu ambao hawajulikani, wamepiga gari yake miguu risasi. Yeye mwenyewe inasemekana ameshikwa na hatujui ameshikwa na kina nani. Sasa watu ya broad based wakuje hapa watuelezee kama hiyo ndio tulikubaliana. Mnataka niseme hii mambo ama ninyamaze? Nchi ya Kenya si mambo na barabara na hospitali na masoko peke yake. Wananchi wanataka kuishi maisha ya starehe na maisha ambaye hawaogopi ati oh watashikwa ama wapigwe ama wachukuliwe na watu ambao hawajulikani. Sasa wacha baba aliniambia kitu ya pili nisikuwe chungu sana. Wacha nitoe pilipili moja nikomee hapo. Ndio hao watu wasirudi pesa yao, si ndio? Pesa yetu hii.
Muko salama? Nyinyi mnatoka pande gani? Mjumbe wenu ni nani? Mathias Robi. Ni wa chama gani? Ati chama gani? Nilitaka Sifuna asikie ndiye ajue map ya Kenya. Unajua huyu Sifuna anaongea mambo mingi na hajui hata Kenya inakaje. Unajua ni mzuri Sifuna ajue hapa Migori tuko na wajumbe wawili wa chama cha ati chama gani? Bas, rafiki yangu Sifuna nitafundisha yeye maneno polepole. Ya pili, unajua pia Sifuna ameongea mzuri kabisa na mimi nafurahia sababu tulisign mkataba kati ya ODM na UDA. Na Sifuna ameelezea mambo mzuri vile iko. Na mimi nimefurahia sana vile ameelezea. Ile tu kitu sijaelewa, nimetafuta kwa hii mkataba pahali imesemekana ati kazi ya Sifuna itakuwa ni kuuliza maswali peke yake. Sijapata mpaka saa hii. Ati wanaume wengine tunang'ang'ana na kazi, kazi yake tulikuja kutuuliza maswali. Itawezekanaje chakula ya broad based ikiwekwa kwa meza ananawa mkono, anakula na sisi, mzigo ikikuja anatoroka, anatuuliza maswali. Hiyo ni ungwana kweli? Wewe Sifuna bwana, kuwa muungwana. Hatutaki, tunataka siasa ambayo inasongesha Wakenya mbele, sio siasa ya hekaya na hadithi hadithi ambayo haisaidii mwananchi wa kawaida. Moja ya njia ya kushikana na ODM na UDA ni kwa sababu kuna vitu ODM inaelewa vizuri sana, na hapo tutajifunza kwao. Lakini pia kuna vitu UDA inaelewa vizuri na itafundisha wenzetu wa ODM. Moja ya maneno ambayo tutawafundisha ni kuempower mwananchi huyu ambaye ako chini, ajue kwamba lazima kushikana na mwananchi wa kawaida. Ukienda Nairobi, ile unatafuta ukipata, leta kwa mwananchi wa kawaida, mgawie, inua yeye. Ndio kama leo anaendesha bodaboda ya mwingine, kwanza anunue yake, akitoka kwa yake anunulie mwenzake awe na mbili ama tatu. Baada ya mwaka moja ama mwaka mbili, yeye anasonga kwa Uber. Baada ya miezi 5 ama miaka 5 amenunua basi na amesonga. Kikwetu tunasema unashikanisha nyoka kidogo kidogo mpaka inakuwa mamba. Unaanza na pikipiki ya wenyewe, unasongesha mpaka unanunua yako, unaongeza na ingine kidogo kidogo. Waswahili walisema haba na haba. Oh, kumbe Jaluo pia wanajua Kiswahili eh? Unajua walikuwa nangoja Wakuria peke yake ndio wajibu eh? So tuchange change hii kidogo kidogo, pole pole, hivyo ndio inatakikana. Na mimi nashukuru kwa sababu katika mfumo huu tangu Prime Minister na rais wetu washikane na waseme tunataka Kenya ambaye ni moja. Wakati ya siasa itafika, wakati ya siasa bado haijafika. Siku ile itafika, si tutakimbia wote. Mimi nimemsikia katibu amesema ODM itakuwa na presidential candidate. Hiyo ni muhimu, lazima ikuwe nayo.
Lakini ile swali ingependa niwaulize hao, ni mara ya kwanza kukuwa na presidential candidate? Kwa hivyo hakuna miujiza kukuwa na presidential candidate. Ile ya muhimu ni watashinda. Lazima utafute marafiki ambao ukishikana nao unafika ndani ya serikali, na marafiki ni kama hawa ambao wako hapa. Si wewe unajua title ile kubwa baba anabeba Kenya hii, si ni prime minister? Ndio baba aitwe prime minister. Tulikuwa kando ama tulikuwa ndani na yeye? Si tulikuwa ndani? Tangu kelele kelele ipigwe pigwe tukaenda kando, si maneno iliharibika kidogo. Sasa tunataka tushikanishe ili yazidi hata zaidi ya hiyo prime minister. Kuna makosa hapo? Ni vizuri mnatukaribisha tutembee pamoja, tubebe mzigo na tuinue wananchi wetu.
2022, 2023, 2024, 2025, 2027. No. Your Constitution, Article 259(5), tells you to count years based on the date when the event occurred to the corresponding date in the next year, the eve of the corresponding date in the next year. And I want to tell you this, Eric. There's a question you asked me. Just
Is it possible to take it up after the break? We are literally just running, but please hold that thought because we need you to come back with it after the break.
okay. Oh, sorry. Okay.
Yeah.
Willis Otieno is a constitutional lawyer. He is here today to advance the argument that the next general election should happen in the second Tuesday of the fifth year after the last general election. And he says that second Tuesday of that fifth year is 11th of August, 2026, not the 10th of August, 2027. What do you think? He's putting that argument. What's your interpretation of the Constitution? What's your understanding of it? We'll be back shortly after this break.
Today, there's a mathematical debate happening in studio. Over to you, Mariam and Eric and Wakili.
Yeah. Willis Otieno, lawyer, is here, and he has, raised a whole debate. Debate has gone to court, Court of Appeal. It has gone again to court.
Mm-hmm.
It has been settled in the High Court. Willis Otieno is starting it. Another is bringing it back.
He's doing it.
The election shall be held. A general election shall be held on the second Tuesday in the fifth year.
Yeah. Mm-hmm.
The interpretation of that is what Willis is bringing today.
Can we read some quick feedback before we come back to the conversation?
Soma hizo. Watu wanasema nini?
Watu wamesema, Lenny is saying, what? T for tough. Because, Wakili, you're making my mind twirl.
Mm-hmm.
Kumbe, this thing can come before 2027. Tibbs is saying, oh, the devil is in the detail. But the Kikombe and Jeffrey Ndai are both talking about IEBC. How will it be constituted now to conduct an election for 2026?
Mm.
Peter Eric Maura says, from the day the current is sworn to the day the next is sworn in has to be 5 years. So some of them have already gone into, okay, should this happen?
Yeah.
How does that throw us into a tailspin with regards to carrying out an election? But you were deliberating on something, I think the two of you, about a second Tuesday.
Yeah. Right. I was imagining a situation where this is not specifically for 2026, like he said, but for example, should the fifth year start on August 9th, 2026 to August 8th, 2027?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay.
I'm imagining a situation where that 2027 August has two Tuesdays.
Mm-hmm.
If the month starts on the 1st, the second Tuesday would then be the 7th or the 8th.
Is it the 8th?
But either way, the second Tuesday would fall within that August.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mariam, excuse me.
Yes.
Every August has at least 4 Tuesdays.
I'm not refusing,
Just talking about the dates coinciding.
So what you're saying is there's a likely that an August has 2 Tuesdays.
but our cap is 8th. No, no, no. If our cap is 8th August, the fifth year falls between August 9th, 2026
Mm-hmm.
And
and August 8th, 2027. So our cap date is 8th August. That's when the fifth year ends, right?
so if I look at the calendar
Mm.
And if there's two Tuesdays, I'm giving a hypothetical.
and I'm on 8th of August, go ahead.
Okay.
Don't use the actual calendar because I'm trying to think of it long term.
Mm.
And if that 2027 August has two Tuesdays, then you could say that the election could fall on the second Tuesday of that August 2027.
Let me just explain it this way.
Okay.
What you're supposed to do when it comes to identifying the date, you take the fifth year, which is 9th of August, 2026, and ends on the 8th of August, 2027. Then you look for which is the first Tuesday. You write from 9th of August, from the date, from that year, write the first Tuesday.
From 9th of, from,
The second one is the second Tuesday, third Tuesday, fourth, fifth, so that there'll be no point where you say that you look at the 2026 Tuesdays independent of the 2027
let's do it practically. Let me go to the calendar.
2027 Tuesdays.
Tuesdays.
Okay.
You list them all as first, second, third, fourth, fifth, sixth.
Okay.
So the ones at the tail end will be either the third or the fourth Tuesday, depending on the calendar.
Okay. Mm-hmm. Or the 4th. Okay.
Wacha nikuulize.
But there's something I wanted to say.
No, wait, wait, wait.
I wanted to say.
Explain that point. So you say we start counting from the 8th, the 9th of August, right?
Yes, yes,
And then we go into, it ends on the 8th of August.
yes.
So in 2026, the 8th of August is a Saturday.
Yes.
Okay?
So anything done after the 8th of August is
So the 11th will,
Is unconstitutional.
unconstitutional. It's the sixth year.
so the 11th will be the first Tuesday.
The 11th of, yes,
Of August
11th of August, 2026.
August, yes.
2026.
Mm.
That's the first Tuesday.
That's the first Tuesday.
But in the calendar, it's a second Tuesday.
Because in the fifth year, we are looking at in the fifth, that falls in the fifth year.
Okay. So our fifth year begins on the 9th of August, 2026.
August 26th, yes.
And so our first Tuesday is the 11th.
Yes.
And our second Tuesday is the 18th.
18th, yes.
Mm-hmm.
Mm.
So then those elections should be on the 18th of
18th. But let me say this, something I wanted to say.
I mean, at a judge alisema, it's preposterous to imagine.
Eric, there's something. Eric, there's something I wanted to say. You know, it's important that we look back into history.
Say it, please.
And I'm guided by somebody called Galileo. Galileo was detained for propagating that the earth was round.
That's true.
He was detained. Giordano Bruno was actually executed. He was burnt to death for propagating that the earth is round. That time people thought it was heretic to even imagine that the earth is round and to propagate it. So also today, I am just inviting Kenyans that look at your constitution and interpret it on your own, because this is basic English. There's no legalese involved in this interpretation. And your constitution tells you to conduct elections on the second Tuesday in August in every fifth year. That is basic common sense. Some people think that I have a light bulb moment that I'm trying to propound heretic ideas. I'm not saying anything that is outside the confines of your constitution.
Mm-hmm.
And the people who are challenging this position are largely informed by the hiccup and the hangovers of the old constitution, which had given specifically a 5-year term to elected officials. That provision of 5-year term was taken out. And I challenge any Kenyan today to show me which part of our constitution gives the president a 5-year term.
Mm-hmm.
Anybody who shows me that, I will give 1 million shillings.
Do you think Kenyans are also pushing back? And we can come back to the semantics of dates. Is it because of political disruption, election preparedness, or is it something else? Because obviously you're here to defend the case, but a lot of people are saying, no, the Constitution states 5 years and therefore it's 2027. Is the pushback that, or do you think it's more? Do you think Kenyans are, that just like the disruption is overwhelming for them?
Though, the point is this.
Mm.
It's largely, I draw from the song of Bob Marley, Emancipate from mental slavery, the
No.
None but ourselves.
songs of freedom.
Oh, sorry. I was.
So